Asante sana kwa kuweza kusubscribe Data Kubwa Online popote pale ulipo Tanzania. Asante pia kwa kuweza kunifollow pale Instagram, natumia logo ya mtaa. Ukinifollow pale Instagram utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Data Kubwa Online ili usipitwe na taarifa zetu, basi asante sana. Sasa tunajadili leo kuhusiana na taarifa ambayo ina trendi mitandaoni kidogo. Ni taarifa ambayo inasikitisha kutoka kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa amapiano nchini Tanzania. Anaitwa Amber Lulu. Amber Lulu ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram, na video hizi zimesikitisha sana baadhi ya mashabiki na watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kwa sababu gani ambayo zimeweza kuwashtua? Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni kuona video ambayo inaonyesha Amber Lulu akiwa amepigwa, mikono imeumizwa, amechanwa, inaonekana kwamba alichanwa na wembe, umeona bana. So ni story ambayo ina trendi mitandaoni, na taarifa hiyo nimeiona kwa mtu ambaye anaitwa Official Shetta. Shetta ndo mtu ambaye ameweza kushare kwenye Instagram akionyesha kusikitishwa na kitendo hicho cha Amber Lulu kuweza kupigwa, na chanzo ni kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Wivu wa kimapenzi ndio sababu kubwa ambayo imesababisha Amber Lulu ameweza kupigwa hivyo. Fahamu ya kwamba Amber Lulu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na moja kati ya mchora tattoo maarufu sana Tanzania, anaitwa Nite Boshen, umeona bana. So walishakuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma na wakajaribu pia kufanya baadhi ya kazi. Kuna kipindi ambacho waliingia photoshoot wakiwa wamevalia nguo fulani hivi za green, ndio kipindi ambapo penzi limepamba moto, na kipindi hicho basi Amber Lulu alikuwa ni mjamzito, alikuwa na ujauzito wa Nite Boshen. And by the way, kama baadaye sintofahamu ikaja ikaibuka, so wakaja kuachana na waliachana kwa kipigo, ambapo Amber Lulu tena alishare video ambayo ilikuwa inaonyesha anapigwa, anapitia matatizo mengi kwenye mahusiano yake, akisema kwamba Nite Boshen amekuwa ni mtu ambaye akimpiga kwenye mahusiano, ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anamsumbua, anamtesa na vitu kama hivyo hapo. So Amber Lulu alituweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kipindi hicho, and then ikawa imeibua pia gumzo mitandaoni na baadhi ya watu wakazungumza, ikiwemo mastaa mbalimbali wakaweza kushare. This time imetokea tena ambapo amefunguka mengi Amber Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameshare kupitia Insta story, na nitakusomea kile ambacho Amber Lulu ya mwenyewe ameweza kukisimulia, umeona bana, ama ameweza kufunguka, kwa sababu ni kitu ambacho kimezua gumzo na amefunguka mengi. Nianze na kile ambacho ameweza kukishare, ina takriban kama masaa 9 hivi kupitia ukurasa wake wa Insta story. Aliandika kwamba da, nimekuwa ni mtu wa kuhangaika na kuteseka pasipokuwa na sababu ya msingi. Mapenzi nilionayo kwa mtoto wangu na uchungu navumilia, Mungu pekee ndo anajua. Kuna muda najitoa na nafanya chochote kwa ajili ya mwanangu, na nilizaa kwa mapenzi na mpenzi wangu. Kumradhi, nilizaa kwa mapenzi na mapenzi ya Mungu. Nione ila nachofanyiwa kama sina haki. Kuna muda natamani kumkumbatia mwanangu, nishinde naye nashindwa, cause nisipohangaika mwanangu atakula nini? Ni swali ambalo alikuwa anajiuliza ye mwenyewe, lakini akaendelea akasema kwamba nyumba nalipia nini? Umeona bana, kwamba of course analipia kodi na vitu kama hivyo hapo kwa ajili ya mwanae, lakini changamoto kama hizo ndo anazokumbana nazo. Lakini aliendelea akasema kwamba leo napigwa kama mbwa kisa kumhangaikia mwanangu, naumia sana, hivi mtu ananitishia kuniua, Mungu. Akaeke moja kushukuru. Ni moja kati ya kitu ambacho amekishare kwenye Instagram. Ni ujumbe ambao ni mzito kidogo na unaonyesha kile ambacho Amber Lulu anapitia sasa hivi, umeona bana. And then aliendelea akasema kwamba mpaka naogopa kurudi nyumbani kwangu, mtoto wangu namuita hoteli, ukiangalia mwili wangu kama da, umeona bana. So anasikitika kwa hiki ambacho anakipitia, na ukitazama video hii pia utaona ni amepigwa, amechanwa mwili wake, sehemu za mwili wake zimejeruhiwa kutokana na vipigo ambavyo amekumbana navyo na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake. Lakini ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa kwenye industry kwa muda kidogo. Utafahamu ya kwamba Shilole ni miongoni mwa mtu ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Uchebe ambaye alikuwa ni fundi gereji, na walidumu kidogo kwenye mahusiano yao, japo Shilole kidogo alikuwa anaambulia kipigo kutoka kwa Uchebe, umeona bana. So akawa amefunguka mambo mengi kwamba Uchebe anapitia changamoto, anamtesa, apati amani ile ya ndoa ambayo alikuwa anatakiwa kuipata kama mke, umeona bana, ama malezi ambayo ni mazuri kutoka kwa mume wake, japo kipigo alikuwa anashushiwa na vitu kama hivyo hapo. Of course pia nayo ilizua gumzo sana mitandaoni, ikaenda viral, watu wakazungumza kila mtu cha kwake. This time Official Shetta ameamua kuvalia njuga, na moja kati ya kitu ambacho nimeona Shetta atakuwa nacho serious ni kutokana na comment ya mtu ambaye aliweza kushare kwenye Instagram, aliweza kumwandikia Shetta mwanabana, akamwandikia kwamba kila kitu unasema rai, lakini Shetta akamwambia kwamba kila kitu kitakuwa kwenye mipango ambayo ni mizuri. Labda nikusomea ujumbe ambao aliweza kuandika Shetta mara baada ya kuweza kushare video hiyo ikimuonyesha Amber Lulu akiwa amejeruhiwa sehemu zake za mwili. Amesema kwamba nimeona hii video ya dada yangu Amber Lulu kwenye mtandao, I say inasikitisha sana na ni vitendo vya kinyama kwa binadamu na havikubaliki. Nimemtafuta Amber Lulu na nimezungumza naye, situation yake sio nzuri na hivi ndivyo vifo vinavyosikikaga, sababu ndo kama hizi. Nimemshauri cha kufanya, lakini nimezungumza na wenzangu kwenye shirika letu la Sawa Tanzania kuona ni jinsi gani tunaweza kumsaidia kwa kushirikiana na vyombo vya usalama. Nitoe rai tu kwa ndugu zangu na jamii yote, tujiepushe sana na ufanyaji vitendo vya ukatili kwa binadamu wenzetu, lakini tusikubali kufanyiwa pia kwa namna yoyote ile. Kama mapenzi yameisha, zipo namna za kumalizana na kuachana kwenye hali nzuri bila kupelekea kufanyiana ukatili kwa namna hii. Inasikitisha sana. So aliandika ujumbe huo kwenye Instagram Official Shetta, lakini niliona comment ya msanii wa muziki wa Tanzania Barnaba aliandika kwamba da, lakini kuna mtu anaitwa V Memes ameandika kwamba huyu unapoteza muda wako, yani unamshauri kesho anarudi kwa mwanaume huyo huyo. Hii sio mara yake ya kwanza kuposti kitu kama hicho, ngoja apigwe labda atajifunza. Huu ni ujumbe kutoka kwa shabiki. Kama unafahamu kwamba kipindi hicho alishawahi tena kuposti amepigwa na mwanaume huyo huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na watu wakamshauri tena achane naye. This time ni kama yamejirudia. Huenda mapenzi yana nguvu, ndio ile unaambiwa kwamba mapenzi kikohozi kuficha uwezi, si ndio ndugu yangu eh? Vile vile nisome comment nyingine, anasema kwamba niko, anaitwa Jose Official, anasema kwamba niko na dada yangu Amber Lulu mpaka wamuue, maana hasikii, anapigwa kila siku, anaposti Insta afu anarudia na huyo huyo mpigaji anasemaje apigwe. Umeona bana eh? So ndo ujumbe ambao ameweza kuandika shabiki huyo. Comment ziko nyingi sana, lakini labda niungane na mchambuzi wa masuala ya habari azungumzie kuhusiana na namna ambavyo matukio kama haya yamekuwa yakijiri, masuala ya wanawake kupigwa kwenye mahusiano, labda sababu ni kitu gani ambacho kinapelekea wanawake kuweza kupigwa kwenye ndoa zao. Inakuwaje ndugu yangu?
Asante sana Dizo Official Logo ya mtaa. Zipo baadhi ya sababu ambazo zinasababisha wanaume kupiga wanawake. Unajua kwenye kisa hiki cha Amber Lulu unaweza ukakitazama kwa namna hiyo, lakini labda utakuta kuna upande wa pili ambao umetokea labda mwanamke akafanya kosa fulani, lakini mwanaume kinachopelekea kufanya hivi ni hasira. Hii hasira ni moja sababu ya kwanza kabisa ya kukosa uwezo na ushawishi wa kujenga hoja. Unajua kwa wanaume wengi tabia ya kupiga ni njia ya mkato baada ya kushindwa kwa nguvu ya hoja. Kwa hiyo inakuwa ni njia rahisi kwao, wanaona kabisa ni kupiga. Na mara nyingi kuna kuwa na hoja mezani ambayo inahitaji majadiliano na kufikiwa uamuzi. Na kwenye majadiliano kuna uwezekano kuwepo kwa maoni na mawazo tofauti. Hivyo ili maamuzi yapitishwe unahitajika uwezo na ushawishi wa kujenga hoja. Hata wenza wanapozungumza huenda wakapaza sauti juu au kuwepo na ukali na jazba kujitokeza, lakini hatimaye kinachoshinda ni nguvu ya hoja. Kama huna nguvu ya kutetea hoja yako kimantiki, ina maana hutashinda mjadala. Matokeo yake inabidi mwanaume atumie nguvu kwa njia ya kipigo, ambapo wengine wanatumia njia hiyo kufunga mjadala au wanalazimisha swala hilo lipite kwa nguvu. Kwa Hiyo kwa hasira wanaume wanatumia nguvu zao kupiga wanawake, lengo ni kupitisha hoja ambayo unakuta tayari haiwezi ikapita. Lakini pia kuna sababu nyingine ni uwezo na matumizi mabaya ya nguvu zake za kimwili. Mfano, kimaumbile mwanaume ni kiumbe ambaye amejaliwa nguvu za kimwili zaidi kuliko mwanamke. Mwili wake wa kawaida ni mkubwa kulinganisha na mwanamke. Hata kama mwanaume ni mfupi, lakini kiujumla unakuta mwili wake uko strong, bado uko na nguvu, uko na power ya kufanyaje kumuhimili mwanamke. Kwa hata wakati mwingine inafikia kuwa na mwili mkubwa zaidi kuliko hata mwili wa mama yake mzazi ambaye amemzaa. Kwa hiyo hali hii kwa baadhi ya wanaume inampa kiburi na uhakika wa kumshinda mwanamke kwa nguvu za kimwili, lakini pia ukomavu zaidi. Lakini wanaume na wanawake wangekuwa na nguvu sawa za kimwili, basi tunasema vipigo dhidi ya wanawake vingefanyaje? Vingepungua sana hapa nchini. Sasa hali hii imeifanya hata jamii kutafsiri kwamba wanawake kuwa dhaifu. Hata baadhi ya watu wanapendelea kuwaita wanawake kwamba ni viumbe dhaifu. Kwa mfano tukubaliane na msemo huu kwamba wanawake ni viumbe dhaifu. Lakini msemo huu ukitazama wengi wanaupinga. Ni viumbe dhaifu kwa sababu ya miili yao namna ambavyo ilivyo. Kuna namna hawawezi wakahimili mikiki mikiki ile mizito, japo wengi wanatamani ile 50 kwa 50. Lakini sababu nyingine kuna masuala ya mila, desturi na imani za msingi. Umeona kuna baadhi ya wanaume wamejijengea tabia ya kupiga wanawake kwa sababu za kimapokeo na sehemu ya mila na desturi za utamaduni wao. Wao tangu wamezaliwa kwenye malezi na makuzi yao wamekuwa wakiona kuwa ni jambo la kawaida mwanaume kumpiga mwanamke, kwamba wamezoea kuona mama akikosea anachapwa, mama anapiga magoti, mama anafanywa hivi, anafanywa hivi. Kwa hiyo anakuwa nayo akiwa kwenye maisha yake ya kawaida namna hii.
Yeah.
Basi mpenzi wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano, mke wake akimkosea, basi anafanyaje? Anaona jukumu kubwa ni kufanyaje? Kumpiga. Wengine wanatumia mikanda, unakuta wanawake so wengi waliopo kwenye ndoa, ukiwachunguza wengi ambao nimekutana nao, wengi anataka hata akuonyeshe mgongo wake, lakini kwa sababu ya masuala mengine ya kiheshima inabidi usimuonyeshe. Anakuambia nimepigwa mikanda mgongoni, nimepigwa na waya, ninapigwa makofi, ninapigwa ngumi nzito nzito. Sasa imagine ngumi ile ambayo Mandonga alimpiga Mkenya inakwenda inatua kwa mwanamke.
Yeah.
Sasa imagine mwanamke ngozi yake ni nyororo, nini kinatokea?
Eh.
Unamharibu, unaharibu urembo wa mwanamke. Lakini hivyo sasa, kwenye hizi sababu mimi ni shauri tu, mwanamke unapoona kwamba tayari mwanaume wako ana hasira na jazba, usijibizane naye.
Eh. Mm.
Wanawake wana tabia moja. Mwanamke ana tabia kwamba anapoona mwanaume ana hasira, mwanaume anakuwaga na ile anatumiaga nguvu zake mwenyewe.
Mm. Nguvu
Akiona sauti haiwezi kusababisha hoja au ifike.
Kumfikia.
Yes. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu ya sauti, hana nguvu ya kupigana.
Mm.
Mwanaume ana nguvu ya kupigana na ana nguvu ya sauti. Akiona sauti inashindwa anatumia plan B. Kwa hiyo mwanamke ukiona mwanaume na the way ambavyo naongea naye, anaambia zile nini, mimi napanda juu, napanda juu kama mwanamke, alafu mwanaume ukaona kabisa hapa amechange sura, basi cha kufanya mwanamke fanyaje?
Yeah. Oh, yeah.
Cool down, jishushe, mwambie tu bwana naomba yaishe.
Jishushe. Mm.
Au sometime ukiona hivyo basi ukijua kabisa mwanaume huyu ana tabia ya kupiga, kwa sababu kuna wengine unajua kingine kinachosababisha ni watu kuingia tu kwenye mahusiano ovyo ovyo.
Mm.
Mnakuta tu mnakutana kwenye club wapi me bang bang, alafu unakuta unaona tu nimemuelewa gentleman nini, mwanamke unaondoka naye.
Mm. Yeah.
Umeona hadi hapo?
Aha, no.
Unaondoka naye, unaenda naye huko, mnakaa mnafanya mambo yenu, hujajua tabia yake. Mwisho wa siku unakosea, anakonyesha yale makucha yake. Na kwa sababu tayari ashakutumia, mlikutana, ashakutumia, basi yuko radhi kukuonyesha makucha yake, atakupiga, atakufanyia chochote.
Eh.
Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe mwanamke umjue huyo mwanaume. Na kama ukishamjua mwanaume kama ni mtu wa hasira, mtu wa jazba, ukimfanyia hiki kuna hiki na hiki, basi kuna namna utajua nikifanya kosa hili au nimekosea hivi au kanasa message au kukuta hivi, basi nafanyaje?
Eh.
Najiepusha naye kwa kukaa naye mbali.
Najiepusha.
Ikiwezekana hata kuondoka, mwambie tu bana baby, mimi naenda hivi na hivi. Na hapo atakwambia kwa nini? Mwambie tu, mdanganye, jaribu kumdanganya katika uongo ambao tunajua hatuweza kuufahamu. Mwambie mimi naenda kwa mama, kuna hiki na hiki na hiki. Lakini pia kingine ni shauri, wanawake wasipende kwenye zile watulie na mtu mmoja.
Mm.
Unajua mwanaume akikufumania wewe, akimfumania mwanamke, hasira ambayo mwanaume anakuwa nayo ni tofauti na mwanamke ambaye akimfumania mwanaume.
Mm. Yeah, mwanaume
Mwanamke akimfumania mwanamke anaweza akamwacha kabisa asiendelee naye.
kabisa.
Lakini mwanamke anaweza akamfumania mwanaume, lakini mwanamke ana roho ya huruma, akafanyaje? Akamsamee mumewe, wakaendelea na wakalala naye kitanda kile kile ambacho alimkuta mumewe kalala na mchepuko.
Msamehe. Yeah.
Ila mwanaume kitanda kile ambacho alimkuta mkewe alala na mwanaume anaweza Akichoma hata akakitoa akakitupa akaweka kipya.
Kipya.
Kwa hiyo wanawake wanapaswa sasa nao wajidhatiti kwamba hata kama mwanaume wangu anachepuka nisilipize kwa mimi kufanyaje? Kutafuta mwanaume na mimi ni yani niseme kwamba nyama kwa nyama.
Kuchepuka.
Hapa ni weka mbili niweke mbili. Hapa ni mbavu kwa mbavu.
Na mwaga ugali na mwaga mboga.
Na mwaga mboga. Wewe mwanamke fanya unachotakiwa kufanya, mwambie mumeo anachokosea, anachofanya si sawa. Kwa hiyo wewe usitafute wanaume, wewe cha kufanya achana naye. Achana naye, tafuta wataalam. Kama mmeoana naye kwa ndoa basi tafuta wataalam, wale wazee wanani, kaa nao, waambie bwana mtoto ana hiki na hiki na hiki na ushahidi ni huu hapa. Umeona? Mimi nimemwambia haelewi. Kama haujaoana naye, achana naye. Tafuta maisha yako, usije ukapata stress, ukapata msongo wa mawazo, mwisho wa siku unakuja unakufa ukiwa mdogo, unakufa taifa la kutegemea, unakufa familia la kutegemea, unakufa alafu yani hata hujaleta, hujajaza Tanzania, hujajaza taifa hili, familia yako hujaiongeza. Hasa ya nini stress zote hizo? Kwa hiyo hili swala la mapenzi ni moja ya swala ambalo bwana Dizzo Official Logo Mtaa linasumbua sana wengi. Kwa hiyo unapaswa tu kuwa makini mnapokuwa ndani ya mahusiano.
Yes.
Kama mmependana, mpendane kweli. Na mwanaume ambaye amekupenda hata kunyoshea mkono wake. Mwanaume ambaye amekupenda hata kunyoshea mkono wako.
Mkono.
Mfano Dizzo Official, sijawahi kushuhudia wewe na mpenzi wako umemnyoosha kofi ukampiga. Licha kwamba kuna wakati anakosea unasema bwana mwanangu hivi na hivi vipi? Lakini unakaa naye chini mnafanyaje?
Lakini amalize.
Mnayajenga, unyoshi mkono kwa sababu umempenda. Lakini kuna wakati unaweza kukutana na demu mwingine tu hivi amefanya hivi na hivi, ukashangaa mkono unataka kumfikia, unawaza hapana, lakini kuna sheria. Umeona hapo? Sasa kuna vitu vya namna hiyo. Kuna wanaume wengine hawana subira hizo. Kwa hiyo kuna hapa vitu vinahitaji kuangaliwa. Mwanamke kapigwa ni kosa. Unajua dereva akimgonga abiria, akimgonga mtembea kwa miguu, hata kama alikuwa yule mtembea kwa miguu amekosea, tayari sheria inasema afanyaje? Amefanya kosa.
Amefanya kosa.
Kwa hiyo huyo aliyempiga Amber Lulu amefanya kosa kisheria na sheria itafuata mkondo wake. Lakini wakijaribu kufuatilia plani ya upande wa pili utakuta kuna jambo ambalo lipo. Kwa hiyo sasa wanaume wanachotakiwa kukifanya ili usifikie hatua kama hii, maanake huyo aliyefanya hivi lazima atahukumiwa na atapata sheria, kwa sababu Tanzania sisi sasa hivi kwa upande wa rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka swala zima la kufanyaje? La usawa.
Sawa.
Anataka wanawake pia wawe na power, anataka 50 kwa 50, hataki unyanyasaji kwa wanawake. Kwa hiyo huyu tayari sheria inamhukumu. Sasa wanaume jiepushe na hayo mambo ambayo nimeyazungumza. Akisha basi wewe una control hasira yako. Hakisha basi unakuwa na hoja. Ukiona mwanamke amekuzidi kelele nyingi, basi mwambie yaishe mama, kaa kimya.
Yaishe.
Yule mwanamke akija akifikiria baadaye, kwa sababu wanawake wana tabia hii hapa. Mwanamke waga anatenda, anakuja kufikiri. Mwanaume waga anafikiri, anakuja kutenda. Umeona hapo? Kwa mwanamke anaweza kukubishia jambo sio nini, akwambia umetoka kuchepuka au nini, au ni ridhi chini nini. Sasa mwanaume usikomoe kwa kusema ngoja nikachukue nini ule wanasema unga si wa Kongo, nikomesha nini.
Uvumbi la Kongo.
Mwanaume kaa kimya. Kuna mahali itafika yule mwanamke yeye mwenyewe atafanyaje? Atarudi, mta cool down. Kwa hiyo hayo ni machache tu Logo ya Mtaa.
Asante sana mchambuzi kwa taarifa zako, na asante pia kwa wewe ambaye tayari unaendelea kutazama kupitia channel yetu. Asante, mimi naitwa Logo Mtaa.